Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya 22 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai, sura ile ya kwanza mstari ule wa 9 hadi ule wa 14. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 11. Kwa ufupi, somo letu la kwanza ni juu ya wosia anaotupa au anaotoa Mtume Paulo kwa Kolosai na sisi pia leo, kwamba maisha yetu ili yazae matunda, kwanza yatupaswa kupendana, kusaidiana, kuombeana, ili kila mmoja pale alipo azae matunda mema. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano, tuchukuane na kuchukuana katika hali zetu na kusaidiana kutoka hapo tulipo. Somo la Injili ya leo tunamwona Yesu anakutana na Petro na wenzake. Hawa ni wavuvi na walifanya kazi usiku kucha kupata chochote. Yesu anamwambia Petro ateke mpaka kilindini. Petro anasita, lakini anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na matokeo yake walivua samaki wengi wa kustaajabia. Kwa hiyo sasa, katika tafakari yetu ya leo nikualike usafiri nami tutafakari neno hili ambalo kwalo limebeba maana zote au maana yote katika somo la kwanza la Injili. Na neno hilo ni hivi: kama ushakutana na Kristo katika maisha yako, lazima akubadili mwenendo wako. Wapendwa wana wa Mungu, yawezekana hadi leo licha ya kuingizwa katika urika wa wana wa Mungu na urithi wa ufalme wake kwa sakramenti ya ubatizo, bado hujawahi kukutana na Kristo katika maana ya kuguswa kuliko ndani kabisa ya maisha yako. Tunakutana na Kristo pale tu tunapoanza kuyachukulia maisha yetu na ufuasi wetu wake kwa namna iliyo hai na ya kuguswa kwa yale yote tuyafanyayo ndani na katika Kristo Yesu. Mara tuifikiapo hatua na hali hii, tendo hili haliwi tena tendo au suala la kihisia, hadithi au simulizi fulani la kufikirika, bali maisha halisi. Ndugu yangu, maisha halisi ndani na katika Kristo yanatuwajibisha kwa kila namna. Tunapendezwa nayo. Maisha hayo huzaa matunda mema, na mwisho maisha hayo hutuongezea ufahamu juu ya Mungu. Ni kwa mantiki hii Mtume Paulo anawasihi Wakolosai nasi pia kwamba tuenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 10. Tunawajibika kuona ukweli huu tunapopima uzito wa dhambi na wokovu aliyotupatia Kristo kwa sadaka ya kifo chake pale msalabani. Hakika ni upendo mkubwa sana kwetu wanadamu. Kristo ndiye pekee aliyetuweka huru kutoka nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa Mungu kwa pendo lake, kwa sababu ni kwake tu kwenye ukombozi na msamaha wa dhambi zetu. Hivyo Kristo alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Swali ni hili: je, ndugu yangu, una sababu yoyote ya kuacha kumsamehe mwenzako kwa vigezo vyovyote vile ulivyo navyo? Ukristo na ufuasi wangu kwake una maana gani ninapotazama tendo hili la msamaha? Nisipobadilika katika tendo hili, hakika bado sijakutana na Kristo Yesu. Mkristo mwenzangu, mahangaiko katika maisha yetu ya kila siku yasiwe ukuta wa kutokuona uwepo na nguvu ya Kristo Yesu ndani ya yale uyafanyayo, hata kama una uzoefu nayo. Kama kweli wasadiki Kristo ndiye Mwokozi, basi ni kwa namna hiyo hiyo huyaweza yote yaliyo chini ya miguu yake, kwa sababu amevitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe chini juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 22 hadi ule wa 23. Yesu Kristo analiweka jambo hili hadharani anapowakuta Simoni Petro na wenzake waliokuwa mahodari wa kuvua samaki usiku kucha bila kupata chochote. Naye Yesu anamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mwinjili Luka ile sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana nyingine, Yesu anamwambia Simoni Petro kwamba jaribu tena pasipokuwa na shaka na urushe kete yako ya mwisho katika ukamilifu wote. Maneno haya ya Yesu yanamtia shaka kidogo Simoni Petro kutokana na uzoefu aliokuwa nao katika kuvua samaki. Hata hivyo, Simoni anamwambia Yesu pasipo shaka na kufanya alivyoagiza. Hivyo Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mwinjili Luka ile sura 5 mstari wa 5. Ndugu yangu, ni kwa neno lake Yesu Simoni Petro anazishusha nyavu. Ni kwa njia ya neno Mungu aliumba ulimwengu kutoka utupu. Hivyo ni kwa neno hili vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo au ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Swali ni hili ndugu yangu, je, bado una mashaka na neno wa Mungu, yaani Yesu Kristo? Muujiza wa wingi wa samaki uliotokana na hali isiyo ya kawaida kadiri ya ufahamu aliyokuwa nao Simoni juu ya uvuvi unamfanya akutane na Kristo katika maisha halisi na kujiona alivyo kiroho. Hapa ndipo pale tunaposema kwamba unapokutana na Kristo ndani na katika yeye, lazima akubadilishe. Kubadilishwa kwa Simoni kunajionyesha katika hali ya dhambi iliyoisuta nafsi yake. Hivyo katika mguso huo, Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mwinjili Luka ile sura 5 mstari wa 8. Swali ni hili: je, ninapokutana na matendo makuu ya Mungu katika maisha yangu na uona udhaifu wangu? Je, matendo hayo makuu ya Mungu ni mastahili yangu yanayotokana na mafanikio yangu na juhudi zangu bila mkono wa Mungu? Wapendwa wana wa Mungu, tunapokutana na Kristo katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku, hali hiyo hugubikwa na hofu kubwa, kwa sababu tunajiona kama tulivyo, kwani Kristo huwa kioo cha kujitazamia nafsi na roho zetu. Tupatapo hali hiyo, usisahau kuwa Yesu anatuambia kama alivyomwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Injili Luka ile sura 10 mstari wa 10b. Maana yake usihofu, kwani ninakuandaa kwa makubwa zaidi na hayo niliyokutendea. Mungu wetu mara zote hutuwazia mambo makubwa zaidi ya yale tuyafanyayo kila siku, na neema na baraka anazotujalia pasipo mastahili yetu. Yeremia ile sura ya 29 mstari ule wa 11. Tumsifu Yesu Kristo. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mwinjili Luka ile sura 5 mstari ule wa 5. Tuombe. E Yesu, matendo yako kwangu ni ya ajabu sana. Utukuzwe na kuheshimiwa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema. Mshirikishe mwenzako habari hii, like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.